Shalom shujaa wa Bwana. Hakika hii ni siku nyingine nzuri njema ambayo Mungu ametupatia. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya kutupa neema hii ya kuweza kujifunza neno lake pamoja. Unajua Mungu ninayemtumikia ni Mungu anayekuwazia wewe mawazo mazuri. Yeye anafurahishwa na mafanikio yako. Anapenda kukuona wewe ukiwa na furaha. Na ndio maana anatufundisha neno lake kila siku ili tupate kujua wajibu wetu, na katika kutekeleza wajibu wetu tumruhusu yeye kuachilia baraka zake juu ya maisha yetu. Maandiko matakatifu yanatuambia katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 2, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maandiko yanatuambia tukimtazama Yesu. Mimi ninaamini kila mmoja kwa namna yake au kwa wakati wake tunakutana na changamoto. Na tunapokutana na changamoto mara nyingi tunatafuta ni nani anaweza akawa msaada wa karibu. Biblia inatuonyesha ya kwamba kipindi cha msiba wetu, kipindi cha changamoto zetu, kipindi tunapitia mambo magumu, kumbe tunaweza tukamtazama Yesu, kwa sababu yeye ndiye mwanzilishi wa imani. Ni yeye aliyesema niite nami nitakuitikia. Ni yeye aliyesema njoni kwangu nyote wenye kulemewa na kusumbuliwa na mizigo mizito, nami nitawapa pumziko. Yeye amesema yupo kuchukua shida zetu na badala yake kutupa pumziko lake. Na ndio maana maandiko yanatuambia tunapokutana na changamoto, tunapokutana na mambo magumu, tunatakiwa tumtazame yeye Yesu. Hii ni habari njema. Unajua neno hili linatupa tumaini ya kwamba kipindi unapitia hilo jambo gumu, sio lazima uwe peke yako. Kipindi unapitia huo mtihani, kipindi unapitia hiyo changamoto, inawezekana ikawa ni changamoto ya kiafya, afya yako haiko sawa. Inawezekana ikawa ni changamoto ya kiuchumi, kuna mambo ya kiuchumi hayajakaa sawa, labda umeingia katika madeni ambayo hukutegemea, au inawezekana biashara haziendi sawa. Inawezekana ikawa ni changamoto ya ndoa au changamoto ya masomo. Kwa namna moja au nyingine unakutana na jambo gumu. Neno linatukumbusha ya kwamba hatuko peke yetu, tunatakiwa tumtazame Yesu. Na kwa vile tunamtazama Yesu, basi tunaweza kumtwika yeye fadhaa zetu zote kupitia maombi. Unajua Mungu ninayemtumikia ni Mungu anayekuwazia wewe mawazo mazuri. Yeye anafurahishwa na mafanikio yako, na ndiyo maana anatuonyesha njia ya kwamba kipindi unapitia changamoto usijikunyate peke yako. Ukisema hili ni jambo ambalo lipo kunimeza, ni jambo ambalo siwezi kulitatua, yeye yuko upande wako, lakini anategemea wewe umtazame Yesu. Anategemea wewe umshirikishe shida zako kupitia maombi, na uone namna gani yeye Mungu ataingilia maisha yako. Hizi ni habari njema, ni habari za tumaini kwetu sote. Kama umebarikiwa na somo hili, basi nataka tumalize kwa maombi ya ukiri wa pamoja. Sema nyuma yangu. Haleluya! Macho yangu yamekaza kukutazama wewe Yesu, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yangu. Ninajua na wewe siwezi kushindwa, na ndiyo maana ninakutegemea kwa moyo wangu wote. Amen.